Hello, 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 mambo vipi, mambo vipi? Kama ilivyokuwa ada, tunakutana tena siku nyingine kwa ajili ya kupeana mambo mazuri. Kwa majina naitwa Producer Talent, ni mixing and mastering engineer. So niko hapa kwa ajili ya kupa tips ambazo zinaweza kukusaidia wewe katika masuala mazima ya mixing. So kama huja subscribe, subscribe kwa ajili ya video zingine nzuri ambazo zinakuja. Siku ya leo nitakwenda kuzungumzia limiter, matumizi yake. Unajua watu wengi hawajafahamu vizuri namna ya kutumia limiter na namna ambavyo inaweza kufanya kazi vizuri katika biti zako. Kwa hiyo leo nitakwenda kuonyesha matumizi yake na namna ambavyo inafanya kazi. Okay. Unajua tunapokuwa tuna mix beat, wengi tunakuwa tunashindwa kufahamu ni vipi beat unaweza kufahamu kwamba bana hapa beat imedistort, hapa beat iko level. Wengi tunatumia masikio, lakini unaweza kutumia limiter kukuonyesha ni wapi ambako wewe unaelekea na ni wapi ambako vyombo vyako umebalance. Kwa hiyo labda nitakuonyesha hapa na vile ambavyo limiter inafanya kazi. Kwa mfano, let's say tunajaribu kuweka kiki hapa. Okay. Labda kiki ina sound hivi. Okay, kiki hapa kwenye channel yetu. Okay. Unaona hapa limiter ambavyo inaonyesha, ukizima inakuwa hivyo, ukiwasha inakuwa hivyo. Sasa so utajuaje kama hapa kiki yangu imezidi au utajuaje kama hapa kiki yangu iko level? Ambacho unatakiwa kukifanya ni kuangalia hii mistari ambayo inapita hii. Kwa kama kiki yako ipo juu, ukiongeza inakuwa hivi. Umeona mistari inazidi kupanda. Na kama ukizidi kuongeza kiki yako inakuwa hivi. Umeona eh? Kuna hivi mistari vya blue blue. Hapo sasa ndio inakuonyesha kwamba hapa beat yako imefanyaje? Beat yako ime distort. Umeona bana? Ukipunguza, umeona, ukiongeza, hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza kutumia limiter katika kuelewa ni vipi beat yako umebalance. Hiyo limiter unaiweka kwenye upande wa mastering, usiweke katika effect channel. Unaitia katika mastering bila kuifanya kitu chochote. Unaiweka tu hapo basi. Kwa hiyo beat yako nzima itakavyokuwa ina sound, na itakuwa sound kwenye huu mstari mweupe kushuka chini. Vitu visizidi juu ya huu mstari. Kwa maana kama vitu vikizidi juu ya huu mstari, it means vitu vimefanyaje? Vimedistort, vitu vimezidi. Kwa muziki wako hautakuwa katika hali ya utulivu. Unaona? Ukiongeza, umeona? Kwa hata kama ikiwa ni snare labda, kwa mfano labda ni snare, labda tuseme yeah, labda nataka tu mix snare. You see? Kadiri utakavyokuwa unaongeza snare ndo kadiri ambavyo vimistari vitazidi. Unaona vinagonga hii swala mazuri. Ona ukizidi kuongeza snare tayari ina distort hapa eh. Umeona eh? Ukishusha, ukibalance, yeah, you see? Kwa hata kama ukija kufanya simple mastering yako hapa, you see? Unasikia? Yeah. Kwa vitu vinakuwa very distorted. Pia unahakikisha hivyo vinanda vyako umevipiga katika level nzuri. Kwa hiyo ni hayo tu kwa siku ya leo. Nashukuru sana kwa kunipa muda wako na kunisikiliza. Kwa majina naitwa Producer Talent. Tukutane tena siku nyingine. Asante.